Online TV.
Kwenda eneo huko wanapokuwa wamepanga kufanya uhalifu. Na ndio maana unakuja kukuta mfano hii hapa, hizi namba wakati mwingine wanakunja hivi ili zisiwe kiurahisi. Kwa hiyo hizi nazo zinatumika kwenye matukio yao ya uhalifu na kujibu. Na askari yani wanajua kwa haraka haraka sio rahisi askari kuona kilichopo ndani kule. Haya mapikipiki wanatumia sana wao kujisafirisha kutoka eneo moja. Maana wakifunga haya ma TV wakati mwingine wakutana na askari wanajua ni rahisi askari kumshtukia. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo nao wakati mwingine wanajitahidi kukwepana na mkono wa dola, lakini bado jeshi la polisi limefanikiwa kuwadhibiti. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari nzima, na kwa upande wa Dar es Salaam, kutokana na udhibiti wa hilo wimbi la wahalifu almaarufu endelee na shughuli zao bila kuwa na hofu, waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa, na operesheni hii inaendelea nyumba kwa nyumba kuweza kufukua wale ambao wako mafichoni. Baada ya kusema hayo, sasa haya ni mamizula au namna gani? Hizi zinavaliwa na mhalifu mwenyeji. Mfano, wanapoenda kufanya uhalifu labda Kawe pale, wanakuwa na mhalifu mwenyeji. Kwa hiyo hii anaitumia kuivaa ili asitambulike, sababu hao wahalifu unakuta kuna wengine wanaweza wakawa wametoka maeneo ambayo ni mbali na pale walipoenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo haya ndio wanayovaa kuficha sura zao na kufanikisha uhalifu wao. Na haya ni makofia makapero ambayo walikuwa wakiyavaa. Na hizi ni shehena nilizosema za bangi, mirungi, dawa hizo za kulevya.
Wameingia kabisa.
Haya marobota yote tuliposema kilo 63 na gramu 6, zote. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, hizi ni hizo TV nilizosema takriban 23 zote. Hizi kama unavyo. Na ndugu zangu waandishi wa habari, wakati mwingine kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kukizungumzwa mambo kwamba hili kundi la uhalifu ni kundi la kupangwa, kwamba labda lina mwelekeo wa mambo siasa, mambo ya itikadi kali za ambao ni wateja wao, ambao ni wahalifu wenzao. Wanawaambia kabisa kwamba mimi nataka TV ya inchi 65, ya inchi 50, ya inchi 55. Kwa hiyo huyo mhalifu anapokwenda au anapokwenda kule, tayari wanajua wana oda kwa mhalifu mwenzao ya TV ya inchi 65, inchi ngapi. Sasa wanapofika ndani ya nyumba ya mtu wakikosa hiyo waliokuta, wakuta labda ka inchi 20 ndo wako wanavunja, wanafanya mambo ya hovyo hovyo. Kwa ni kuonyesha namna gani hao wahalifu ambao walikuwa wanajiorganize ili kufanya mambo haya ya kihalifu ambapo tumewadhibiti. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi ambao wameibiwa, waliowahi kuibiwa huko mali zao zikiwemo TV na vitu mbalimbali, wafike katika vituo vya polisi Kawe, kituo cha polisi Kimara, kituo cha polisi Buguruni, kituo cha polisi Stakishari, kituo cha polisi Mbagala, kituo cha polisi Chang'ombe. Kwa hivi vifaa au hizi mali zitawekwa katika vituo hivyo vya polisi ili wale wote ambao wameibiwa waweze kuja kuvitambua mali zao, na watakapovitambua watapaswa kuleta uthibitisho wa kuonyesha kwamba hicho ni kitu chake. Asije akajitokeza mwizi naye kuja kujitokeza, atakuwa amejipeleka mwenyewe mahali ambapo hapakustahili kwa nafasi yake. Ndugu zangu waandishi wa habari, nionyeshe magari.
Kague huko.
Ndio haya ambayo kama tulivyoeleza. Hii Noah ni moja ya wale wakimwambia kwamba bwana, tayari tumeshapata mzigo, kwa hiyo na yeye ana advance kwenda kule. Wezi wale wanapakia hizo bidhaa ambazo ni TV na mali nyinginezo, na wanakwenda kupeleka huko ambapo huyo mwizi amefungua duka la kuuza vitu vya wizi. Kwa hiyo inatumiwa kama usafiri wa kuwabebea hao wahalifu, lakini usafiri wa kubebea mali za wizi. Na haya ni moja ya maboksi ambayo yanakuwa na TV. Wanapoingia kwenye majumba ya watu wakikupora TV, wanakulazimisha uwapatie na boksi la hiyo TV ili waweke, na wanapokwenda kuuza kule, na wewe unayokuja kuuziwa unashawishika, unaona hivi inaweza ikawa ina uhalali kwa kushawishiwa kwa kuwa na boksi kama hili. Gari nyingine ni hii hapa, kama mnavyoona ndugu zangu waandishi wa habari. Nyingine ni hii hapa. Ndio maana ukiangalia magari yana tinted nyeusi kali sana, hata ukimulika na tochi wakati mwingine unaweza usione kwa haraka. Kwa hiyo na yenyewe tunayakamata. Pikipiki nilizosema ni hizi. Leta madhara kwa Mtanzania mwema kwa sababu za kujitaka kujipatia mali kwa njia za ujanja ujanja au za urahisi rahisi. Kwa hiyo niwape angalizo na onyo kali, wabadilike mara moja na wafuate utaratibu wa kuishi kwa njia zilizo sahihi. Shughuli halali zipo nyingi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaonya wazazi na walezi ambao wameshindwa kuwalea watoto wao na kuacha wanajiingiza kwenye vitendo hivi vya kiuhalifu. Na wazazi au walezi baadhi yao wamekuwa wakiwakumbatia watoto wao huku wangali wakijua ni vibaka, wakijua ni wezi, lakini bado wanakumbatia na kuwaficha badala ya kuwaibua kwa kutoa taarifa ili washughulikiwe na vyombo vya sheria. Kumficha mhalifu au kumkumbatia mhalifu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ni kosa. Kwa hiyo nitoe angalizo kwa wazazi na walezi ambao wanakumbatia hao vijana ambao ndo wanakuwa wanasumbua sumbua, wanaitwa panyarodi na nini, wamebatizwa majina mengi. Kwa hiyo mzazi yeyote ambaye ana mwanae anayejishughulisha na vitendo vya uhalifu, ni vizuri ukamkanya ama ukamtolea taarifa mapema kwenye vyombo vya dola, jeshi la polisi na sehemu zingine, ili tukusaidie kumshughulikia kwa mujibu wa sheria na arudi kuwa raia mwema. Vinginevyo jeshi la polisi halitamwacha mhalifu yeyote yule salama, hata kama ana pembe, ana sharubu ndefu za namna gani, tutakushughulikia kwa namna ambavyo sheria inaelekeza. Na watuhumiwa wote hao waliokamatwa, upelelezi wa majalada ya kesi zao unashughulikiwa kwa haraka sana, na baada ya upelelezi kukamilika, watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kwenda kujibu tuhuma zao. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote na wadau mbalimbali kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama hapa nchini kwa kutoa taarifa zilizo sahihi za wahalifu na uhalifu, ili vyombo hivyo viweze kutekeleza au tuweze kutekeleza wajibu wetu wa kuwakamata wahalifu hao kabla hawajaleta madhara na tuwashughulikie vizuri sana. Kwa hiyo tunaohitaji ni ushirikiano wa kutupatia taarifa sahihi. Jeshi la polisi linategemea taarifa kutoka kwa wananchi, sababu hatufanyi kazi kwa kupiga ramli, bali tunafanya kazi kwa kutegemea taarifa za wananchi, kwa sababu hao wahalifu wote wakiwemo hao waliobatizwa majina ya Panya Road wanaishi huko mtaani. Kwa hiyo watupatie taarifa zilizo sahihi ili tuwashughulikie mapema.
Lakini kwenye wito huo niendelee kutoa wito kwa viongozi wa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi kumi, hawa mabalozi, na wao kuendelea kuwa macho katika maeneo yao kwa kuwaibua watu wote ambao wanaona mienendo yao inatia shaka, mienendo yao ni ya kiuhalifu halifu, ili waweze kushughulikiwa mapema sana. Jukumu la ulinzi na usalama ni la kila mwananchi, la kila Mtanzania. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu za pamoja, wananchi na kila mdau, lakini pia na hao viongozi niliosema wa ngazi za mitaa, wakitekeleza wajibu wao, nina imani kabisa hivi vitendo vya uhalifu hasa ambao huu ni kero vitamalizika au vitapungua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kabisa raia wema ambao wamekuwa bega kwa bega na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika mapambano dhidi ya vitendo vyovyote vya uhalifu vinavyotokea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambao wametoa taarifa zilizo sahihi na kufanikisha kukamatwa wahalifu. Hata haya mafanikio ambayo yamepatikana hapa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam yametokana na taarifa na ushirikiano mzuri wa baadhi ya raia wema wanaochukizwa na vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru baadhi ya wadau ambao nao wamekuwa mstari wa mbele kwa kulisaidia jeshi la polisi katika mapambano haya dhidi ya uhalifu kwa kuchangia rasilimali vifaa, vyombo vya usafiri, mafuta, ili kuwezesha wapiganaji au jeshi la polisi kufanya kazi yake ya kudhibiti vitendo vya uhalifu. Kuna makampuni ya ulinzi yalijitokeza kusaidia magari, mafuta na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kutoa wito kwa wananchi kutupatia taarifa zilizo sahihi sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa namna ya kipekee kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, na wakati mwingine kujeruhi. Visu ndio kama hivi nilivyosema wanavitumia hivi. Hivi visu ni kwa matumizi ya nyumbani, watu kukatia mboga, kufanyia nini, lakini wahalifu wamegeuza sasa ndio vya kujeruhi wenzao. Lakini tunaposema nyundo, nyundo ni hizi, nazo wanazitumia kuvunjia milango, kutishia na kujeruhi watu. Haya, misumeno hii hapa. Hai, hii misumeno ishafika nyumbani huko, mtu ana kabati, wanatumia kukata draw zao ili waweze kupata kile wanachokiuza. Ndugu waandishi wa habari, hao wahalifu nao wanajifanya wameendelea. Hiki hapa mnachokiona ni kifaa ambacho wanajaza baruti humu ndani, na baadaye wanapokuwa kwenye matukio yao kiuhalifu wanakilipua. Maanake mmoja anakuwa ameshika hii kama silaha ya kumtishia mtu ndani ya nyumba yake au popote pale, na kwa haraka haraka mwananchi anaweza akaamini hiyo ni silaha, ni bastola au namna gani. Na hiki ambacho amejaza baruti, mhalifu mwingine anakitumia kuweza kupiga chini, kulipuka, na unapotokea mlio, basi mtu yeyote kwa haraka haraka anajua hiyo ni silaha ya moto. Hizi ni baadhi ya simu zimekuwa zikiibwa au wameiba huko kwenye maeneo mbalimbali. Simu hizi.
Hivi vyote ndugu zangu waandishi wa habari ni vifaa vya kuvunjia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.